الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع مناسك الحج ليشهد الناس منافع لهم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أفضل من حج بيت الله الحرام. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ninakuhusieni katika jambo zima la sisi wanadamu katika maisha yetu kumtanguliza Allah, kuishi kwa ajili yake Allah katika maisha yetu ya kila siku. Kwa neno moja, taqwa Allah, fa hiya khairu zadin liyaumil maadi. Taqwa Allah ndiyo masurufu bora kwa msafiri siku maalum ya miadi ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka. Wa biha salahu al-ibadi wal biladi, na kwa kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo mafanikio ya viumbe katika ardhi, ndiyo salama ya miji ambayo binadamu wanaishi. Wa tariqu almuballigh ila rabbil ibadi, na ndio njia pekee ambayo inakufanya wewe ufike salama kwa Mola mtukufu, Mola wa viumbe, Allah tabaraka wa taala. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amesema Allah tabaraka wa taala fi surati al-Baqara al-aya raqam 197, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Chukueni masurufu ya safari. Waarabu wana kawaida kila chakula wanakipa jina lake, japo kwa vyote ni vyakula ni hivyo hivyo, lakini kila chakula kina jina. Chakula kwa sababu ya harusi ni walima, chakula kwa sababu ya safari maalum nayekwenda zad. Kwa hivyo safari yako unayoondoka, Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni chakula cha safari, lakini chakula hasa bora kwa safari ni ucha Mungu. Wattakuni ya ulil albab, niogopeni mie enyi wenye akili, enyi wenye akili msio wajinga, niogopeni mimi, hakuna mwingine. Ibadallah, i'lamu anna alhajja huwa khamis arkan alislam, eleweni ya kwamba ibada ya hija ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Wa huwa min afdali ta'ati wa jalil qurbat almuwasilati ila jannatin arduha as-samawati wal ard, na ni katika taa bora kabisa, ni katika kikurubisho kitukufu cha hali ya juu ambacho kinanifikisha mimi na wewe katika pepo tukufu ambayo upana wake ni mbingu na ardhi.
Wa aujabahu Allahu ta'ala fil umri marra, na Allah tabaraka wa taala amewajibisha kwa umri mtu ni mara moja. Ala kulli muslimin balighin, kwa kila Muislamu aliyekuwa baligh, aqilin, mwenye akili, qadirin, tena ana uwezo, mustati, uwezo huu au ana uwezo wa kiuchumi, lakini pia ana uwezo kwa maana ya kumudu harakati za hija kuanzia safari yake mpaka mambo yote ya pale, kwa maana siha ya mwili wake. Faqad qala subhanahu wa ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na ni wajibu kwa viumbe kwa ajili ya Allah kukusudia katika nyumba tukufu kwa ajili ya ibada ya hija, na mwenye kuweza njia iko wazi. Famasabilu, waliuliza maswahaba nini maana sabilu? Wakajibiwa kwa maneno mawili mafupi kabisa, ni kwamba wewe umudu kile cha kuacha nyumbani, lakini pia umudu kile cha kufikisha wewe katika safari yako ya hija. Umudu azadu wa rahila. Kwa hiyo ambaye hali hii kwake yeye iwe ipo, basi njia iko wazi. Waman kafara, na atakayekanusha akapinga akaacha, hali ya kuwa hali inamruhusu, masharti kwake yametimia, uwezo anao, kakataa tu basi, nita kwenda siendi, japo hakusema, lakini ameonyesha kwamba yeye hana nia, japo kwa uwezo anao. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah ni mkwasi, si muhitaji. Subhanallah, anaposema mkubwa katika dunia hii, maneno kama haya yana ishara kwamba una hasara kubwa inayokuelekea wewe, na utakapotiwa mikononi hakuna tena msamaha. Hii lugha ya mkubwa duniani. Sasa aseme Mola ambaye ndio muumba wakubwa wote, na mimi na wewe pia, kwamba yeye ni mkwasi, hahitaji chochote. Nini maana? Fayajibu ala almuslimi almukallafi almustati'i, ni wajibu kwa Muislamu ambaye sheria imemwandama, kwa maana yeye ni baligh na ana uwezo, an yahuja hijjata alislami, ni wajibu kuhiji hija ya Kiislamu, wa an la yusawifa, na hatakiwi kusema nitafanya wakati tayari nafasi inamruhusu kwamba nitakwenda. Asifanye hivyo. Fa innahu la yadri ma yati ilayhi alghad, ma yati bihi alghad, hajui kipi kitamjia yeye kwa kesho, hatambui. Halafu ana uwezo anasema nita. Fa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'ajjalu ila hajj, yani alfaridha, harakieni kwenda kwenye ibada tukufu ya hija, fardhi ya hija, harakieni. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, kwani mmoja wenu hajui kipi kitatokea upande wake yeye. Akhrajahu Imam Ahmad. Ayuha almuslimun, enyi watukufu waumini, fabadiru ila hadha alfadl alkabir wa thawabi aljazil, haraka sana tukimbilie kwenye hii fadhila kubwa sana na yenye malipo makubwa na mengi sana, wal ataa alamimi, na kutoa kuliko kuwa hakuna mpaka na kutoa Allah kwa mja kwa ajili ya tukufu ya hija. Min Allahi alazim, tena kutoa huku kutoka kwa Allah tabaraka wa taala aliyekuwa mtukufu na mkubwa. Walinusghi jami'an, sote tutege sikio vema tusikilize, ila hadha alfadl alazim lilhaji, kwa hizi fadhila tukufu kwa mtu alikwenda aliyekusudia hija na yule aliyekusudia kwenye ibada tukufu ya umra, wal mu'tamir. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعوا بين الحج والعمرة، kithirisheni kwenda ibada tukufu ya hija na umra. Hadithi inaonyesha wazi wajibu ni mara moja, hali ikikuruhusu, mazingira yakakuruhusu, Basi kila ukifanya hadithi inakupa nafasi hiyo kwa fadhila ambazo ziko. Tabi'u baina alhajj wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba, kwani hija na umra vinafuta, vinaondosha ufakiri na dhambi, vinapukuta na kuondosha ufakiri na dhambi. Kama yamfi alkiru khabath alhadidi, kama ilivyokuwa mhunzi ile mashine yake ambayo anaitumia kuondosha kutu kwenye chuma ambacho kimejaa kutu, hatimaye kutu ile inaondoka, kina chuma kisafi. Hivyo hivyo hija na umra ndivyo ambavyo inavyosafisha dhambi za mtu, ndivyo ambavyo inavyomtengeneza mja kuwa katika hali nzuri ya kiuchumi katika maisha yake. Hadha kalamu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama yanfi alkiru khabath alhadidi wadhahabi walfidda, chuma au fedha au dhahabu kutu mengia namna inapoondoka, basi hivyo hivyo ambavyo hija na umra vinavyomsafisha mja na madhambi yake, hivyo hivyo ndivyo ambavyo faida ya ufakiri kumwondoka yule anayekusudia ibada ya hija na umra. Walaysa lilhajjati almabrura thawabun ila aljanna, hakuna malipo ya hija iliyokubalika iliyokidhi haja, vigezo na masharti vimezingatiwa kwa mtu alipo na hija, basi malipo yake hakuna isipokuwa ni pepo tu. Akhrajahu Imamu Tirmidhi. Ayuha almuslimun, enyi watukufu Waislamu, ma a'zama fadilata alhajj, ni utukufu ulioje wa fadhila ya hija, wa ibada tukufu ya faradhi ya hija, alati ambayo faradhaha Allahu subhanahu wa ta'ala lilmuslimina, amefaradhisha kwa Allah kwa Waislamu. Idh ja'ala lahum fiha thawaban adhima, Allah tabaraka wa taala kwa hija hiyo ameweka thawabu nyingi sana, wa fawaidan jumma, na malipo mengi yasiyokuwa na idadi, min shuhudi lmanafi, kwa mja kushuhudia manufaa, wajtimai lmuslimina ala ikhtilafi alwanihim wa alsinatihim, na Waislamu kukusanyika wote pamoja mbali na utofauti wa lugha zao na rangi zao, lakini wote wapo katika eneo moja. Wa biladihim, na miji yao, min mashariki al-ardhi wa magharibiha, kutoka mashariki ya ardhi mpaka magharibi yake. Ilahum wahid, mola wao wote hao, wote hao kwa rangi, lugha, miji tofauti, mola wao ni mmoja. Wa nabiyuhum wahid, mtume wao ni mmoja. Wa qiblatuhum wahida, kibla chao ni kimoja. Wa nidauhum wahid, na wito wao ni mmoja. Kila mmoja kwa rangi na lugha tofauti anakutoka, basi labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Haya ndo maneno, ndio nidaa ya kila mmoja kwa rangi, kabila, sehemu anayotoka, lugha yao ni moja, ni hii. Na kuitikia Mola na kuitikia Mola, hakuna mwingine zaidi ya wewe. Wewe ni pekee, usiye na mshirika, tunakuitikia wewe basi, kwani hakika neema zote, shukurani zote ni zako wewe Mola, hakuna mwingine, huna mwenza ya Rabbi. Anaitikia haji maneno hayo katika muda wake wote akiwa ndani ya ibada tukufu ya hija. Ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah, inna ni'ma Allahi ta'ala fil hajj ala ibadihi kathira, neema za Allah katika ibada tukufu ya hija kwa waja wake ni nyingi sana. Wa minha, katika hizo neema, anna Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah mtukufu yatubu ala taibina, anapokea toba kwa waliotubia kwa Mola wao siku hiyo. Waghfir lahum dhunubahum, na anawasamehe dhambi zao. Wayurji'uhum, na anawarejesha kayaumi waladatuhum ummahatum, wanarejea wanakuwa safi kama ile siku ambayo wamezaliwa kaja duniani. Usafi ule ndio wanaopata watapomaliza vyema ibada tukufu ya hija. Na haya Muislamu hayapati ila yule aliyetimiza masharti, toba ya kweli kabla ya kuondoka katika eneo lake husika aliyokuwepo, ajing'oe na maasi. Maasi haya yakiwa maasi ya kawaida au shiriki, Makosa, radul madhalimi, ana mambo ambayo ina viumbe zake wamedhulumiana, arejeshe, aweke sawa, alimuradi aondoke hapa amejitakasa kwa Mola wake, lakini yale makosa ina viumbe wa Mola wake, basi ajiweke sawa na aende kwa ajili ya Allah, awe mukhlis, asiende kule kwa sababu tu akatembee akaone mji akaondoa shamba, la, atoke hapa nia moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atakidhi vigezo hivi, masharti na vigezo kuzingatiwa, basi kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja lillah falam yarfudh walam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummuhu, yeyote atakayefanya ibada ya hija akakusudia kufanya ibada tukufu ya hija huko Makka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, si mshirikina, msukumo, hisia, dhamira ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Halafu sasa baada ya kufika huko akajitahidi kuchunga miko ya hija, hakufanya maovu machafu kwa maana matendo au maneno, hakuwa mwingi wa matusi, hakufanya matendo machafu wala kufanya uasi akiwa ndani ya ibada tukufu ya hija. Rajaa kayaumin waladathu ummuhu, atarejea kama ile siku maalum aliyezaliwa akija duniani kutoka kwa mama yake hapa duniani. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhanahu man ba'atha Muhammadan bikitaabin kashamsi fi duhaha wa bis-sunnati kal-qamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi daw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, inna a'zama ma yanaluhu al-mu'min min thawabin wa ni'amin wa fawaida wa manafi'a hiya fi ayamin 'azzamaha Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Hakika miongoni mwa mambo ambayo ni matukufu na makubwa anayapata muumini miongoni mwa thawabu na neema, faida na manufaa mengi sana, basi ni katika haya masiku ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatukuza, ameyapa hadhi ya pekee, wajaalaha min afdal ayami dunya qatiba, akajalia masiku hayo ni bora kuliko masiku yote kwa ujumla wake. Ala wa hiya ayamul ashr al-awail min Dhulhijja, nayo ni haya masiku 10 tunatarajia kuyapata muda si mrefu kutoka hivi sasa, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, kama qala Allahu tabaraka wa taala fi surati al-Fajr, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashrin, naapa kwa alfajiri, wa layalin ashrin, na masiku 10. Maulama kwa tafsiri aya hii, basi masiku hayo 10 yanayapiwa ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja.
Ufafanuzi hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu inda Sahih al-Bukhari wa Imam Tirmidhi aidan, anasema Abdullah ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma min ayamin al-amalu salih fihinna, hakuna masiku matendo mema fihinna, ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, matendo hayo yanapendeza kwa Allah tabaraka wa taala, min hadhihi al-ayami al-ashri, kuliko masiku haya masiku 10. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wanazuoni wamekubaliana masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko masiku 10 yote duniani, lakini usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko masiku yote. Kwa hivyo masiku haya 10 ambayo tunatarajia kuingia, ikiwa Allah tufikishe, ya Rabbi tufikishe katika masiku yake 10, yanahitaji juhudi kubwa sana ili kufikia ujira huu ambao unakusudiwa katika masiku haya 10. Aliposema maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna matendo yanayofanywa na mja Allah akawa anayependa zaidi kuliko matendo yanayofanywa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Faqalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, ya Rasulullah, hata jihadi katika njia ya Allah bado haingii katika masiku ya 10. Faqala wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah bado haingii hapo, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi, mtu aliyetoka halafu akateketea kwa nafsi yake na mali yake, hakurejea. Falam yarji min dhalika shay, hakurejea na chochote katoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Yeye mwenyewe amekufa kwa ajili ya Allah, lakini mali yake imeteketea, amerudi hana chochote zaidi ya yeye muhanga kwa Allah kwa mwili wake pamoja na mali aliyokuwa nayo. Huyo ndiye atakayezidi masiku haya, ama kinyume chake bado. Namna gani ulivyo utukufu na ubora masiku 10 tunatarajia kuyapata muda si mrefu. Faidha kana hujjaju baitillahi alharam, ilivyo kwa mahujaji waliokwenda katika nyumba tukufu huko Maka, mashghulina bi'amali alhaji, wakishughulika na matendo maalum yanayowajibika kwao ya hija. Fa inna fi hadhihi alayami al-ashr, katika masiku haya 10, walahum fi dhalika ajrun adhim, wao wana malipo makubwa sana kwa ibada tukufu ya hija na matendo yao hayo ambayo wanayafanya wakiwa huko. Mimi na wewe hatuwezi, kwa sababu hatuko. Kuna matendo maalum yanayofanywa huko, tawafu, sayu, kwenda Arafa, Mina, Jamarati. Mimi na wewe hatuwezi, tuko huku, lakini wao wanayafanya wakiwa huko. Kadhalika hivyo hivyo sasa, fa innal muqimina fi diyarihim, wale wasiokwenda hija waliobakia majumbani mwao, nasiban min fadli hadhihi alayami, na wao wana fungu, wana sehemu katika masiku haya 10. Idha ahsanu istimara hadhihi alayami atayyiba, lakini pindi wakifanya vyema kutumia nafasi sahihi wakati sahihi kwa masiku haya 10, endapo watafanya vyema matumizi ya masiku haya, wakifanya vyema katika kuyatumia siku haya vilivyo, basi na wao wanalofungwa, wanao sehemu ya kupata kama yale ambayo wanapata mahujaji. Tofauti yao tu itakuwa na wale tofauti kina wao watapata hizo fadhaili min dhikrin wa tasbihin wa tahlilin wa siyamin wa qiyamin wa dua wa sadaqati. Dhikri, tasbihi, tahlili, siyami, ibada mbalimbali, dua, sadaqat, na wao wakifanya kwa wingi sana katika masiku haya 10, na wao wana sehemu katika hilo, katika haya masiku 10. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin a'zama 'inda Allahi wala habba ilayhi min al-amal fihinna min hadhihi al-ayami al-ashri, Kuna masiku yalikuwa matukufu sana kwa Allah, na Allah anapenda sana matendo mema kufanya katika masiku hayo. Min hadhihi al-ayam al-ashr, kuliko masiku ya 10. Fa akthiru, Mtume akasema sasa kithirisheni, fihinna, ndani ya masiku hayo, min at-tahlili la ilaha illa Allah wa takbir Allahu akbar wa tahmidi, pamoja na tahmidi alhamdulillah kwa Allah tabaraka wa taala. Kithirisheni sana ndugu zangu watukufu wa Islamu. Ile takbira naeleza kwenye siku ya Idi, basi ile ni muqayyad, lakini kabla ya hapo tunaleta sisi katika maeneo tofauti, asubuhi, mchana, sokoni, njiani, wewe kithirisha takbiri kuleta kwa wingi sana. Halafu kuna ile itakayokuwa na mwendelezo baada ya Idi al-Haji, katika baada ya sala. Ama hapa sasa hivi sio kila baada ya sala, wakati wote wewe unafanya, unatembea unakwenda njiani, uko kwenye daladala, yaani popote kwa wewe leta takbiri. Lakini baada ya siku ile ya mwezi 9 kuna mwezi 10, baada ya kwenye sala inakuwa ni baada ya swala alfajiri. Sasa baada ya kila swala unabidi ulete tena, lakini hii inaenea kule ni baada ya swala unaileta. Kwa hivyo utakapoandama mwezi wa Dhulhijja, takbiri ziendelee. Waislamu tumekuwa wageni na swala hili, kila pahala kithirisha kwa wingi sana. Haya ni maagizo yatokayo kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadithu sahihi rawa Imam Ahmad, nambari hadithi 5575. Jambo jingine muhimu sana kwetu sisi katika masiku haya, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambaye ameitoa Ummu Salama radhiallahu ta'ala anhu ndani ya Sahih Muslim, Abu Daudi na Nasai pia hadithi wanayo. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hilala Dhulhijja, pindi mtakapoona muandamo wa mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akataka kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa asfarihi, riwaya nyingine wa basharati. Yeyote ukiandaa mwezi wa Dhulhijja na akawa na nia kuchinja katika siku ya Eid al-Hajj, basi ajitahidi hayafuatayo asiyafanye. Shughulike na kukata nywele zake wala kucha zake wala kukata kata mwili wake, kutoatoa pengine nini mwili aleti ngozi imepungua hasa anapokuwa na kea, asifanye mambo hayo. Wanazuoni wamehtilafiana, wako waliosema ni makuruhu akifanya hivyo hatupata dhambi, lakini asifanye hivyo ni makuruhu. Wengine wakasema hapana, atapata dhambi. Khilafu za maulama hawa wanne hao. Kwa hivyo kitu muhimu kwetu sisi wote tunakubali kwamba hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba anayekusudia kuchinja basi afanye hivyo, na si yeye tu, wanasema wana maulama na wale wote wanaomhusu anawasimamia katika familia yake, na wao asifanye haya. Anafanana kama na haji, na yeye atapata fadhila na malipo yake, hatulingana na haji, lakini atapata. Kwa hivyo nasaha zangu kwako na kwa nafsi yangu, kama una nia na tia nia bidii ya Uislamu, kuchinja ni sunna moja muhimu sana. Tia nia Muislamu. Unawezaje kugharamia mambo yaliyokuwa makubwa ukashindwa kutafuta kijibuzi? Kijibuzi Muislamu, kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umeshindwa ng'ombe, basi hata mbuzi, basi Muislamu. Huwezi kutia nia kuchinja kuku, hata 10 hamna kitu. Ni bahima tuna naam, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo. Hao ndio wanyama ambao unaweza ukatia nia kuwachinja katika matukufu ya hija. Ya Rabbi, sisi waja wako nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, jalia wale wote waliokusudia katika nyumba yako tukufu, basi waondoke na wafike katika mji wako mtukufu kwa amani na usalama, na wakubalie baada ya utukufu ya hija huko waliko, na ya Rabbi watakaporejea warejeshe salama aliyakuwa wamefaidika na matukufu ya hija. Na sisi waja wako tulibakia, ya Rabbi, tuwezeshe kuyafanya na istahiki, ili nasi tusikose chochote katika malipo makubwa ambayo umeandaa Katika msimu ambao muda si mrefu tutauingia. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayhi salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوفنا يا رب، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربي نجنا من الظلمة النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.